Chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo wanafunzi, nikisema kuelekea miaka 30 plus ya Beijing, nyinyi mnaitikia mnasema chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Haya, twendeni, mimi ni mwalimu. 1, 2, 3. Kuelekea miaka 30 plus ya Beijing. Kwa hiyo tuchague kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa kutoa taarifa. Amekuja hapa amesema OCD wanamtumbo kwamba wanaokufanyia ukatili mara nyingi ni ndugu wa karibu, na hata kaimu kamanda wetu wa mkoa amesema alipata kesi ambayo familia iliamua kubageni, wanapatana kuhusiana na haki yako kwamba utapata matunzo. You are more treasurable, you are so vulnerable, na wewe una thamani kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu, mbele ya serikali, mbele ya wazazi kuliko yale mapatano. Kwa hiyo tumefundishwa, tumeelimishwa namna ya kutoa taarifa, tusikae kimya. Wakati mwingine tunasema mabinti au vijana, ninaona aibu, watanionaje? Usifikirie watakuonaje, kwa sababu wewe unakuwa umepata madhara makubwa kiafya, kisaikolojia, also psychological torture, that's a mental torture, lakini utu wako ni wa thamani sana.
Ukatili wa kijinsia ni janga la kidunia. Kwa hiyo kama dunia tunatakiwa tuchukue hatua ili kuhakikisha tunatokomeza ukatili. Ukatili wa kijinsia sio tu kwa wanawake bali ni kwa wote, wanawake na wanaume. Lakini kundi kubwa sana ambalo linapata madhara ni kundi la wanawake na wasichana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa imekuwa ikichukua juhudi mbalimbali kuhakikisha kuwa inatokomeza ukatili wa kijinsia.
Kwa hiyo siku ya leo Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau wote wa serikali na wasio wa kiserikali katika mkoa wa Ruvuma tumeona tufanye uzinduzi huu ili tuweze kukumbushana na kuelimishana mambo mbalimbali yanayohusiana na ukatili. Yawezekana pia uwepo wa utandawazi umeendelea zaidi kuchochea mambo ya ukatili. Imekuwa kwa sasa hivi mabinti wengi wanabebeshwa mimba za utotoni, wanakatishwa ndoto zao, lakini pia watoto wetu wa kiume wamekuwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili hasa ulawiti. Tunaona basi kwa pamoja tuweze kuelimishana na kukemea vitendo hivi vya ukatili ambavyo vinashamiri kwa sasa. Kwa namna gani basi sisi kama wadau wa ukatili tunaweza kuongea na watoto hawa wakaweza kutambua umuhimu wao, haki zao na wajibu wao, na iwapo basi vitendo vya ukatili vinatokea wafanye kitu gani?
Tupinge ukatili.